Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Naitwa Salome Kitomari, ni mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari Kusini mwa Afrika, tawi la Tanzania, MISA Tanzania. Tumekutana hapa na jeshi la polisi kwa lengo la kuimarisha uhusiano baina ya waandishi wa habari na polisi. Tumekuwa tukitegemeana siku nyingi. Tunategemeana kwa maana ya kwamba polisi ni chanzo cha habari katika habari zetu mbalimbali tunazoandika, lakini na wao wanatutegemea tufikishe taarifa hizo kwa umma. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambapo wiki ijayo kampeni zitaanza. Sasa ni lazima tuwe na mazungumzo ya kuimarisha uhusiano wetu ili kuondoa matukio mbalimbali ambayo huko nyuma yamewahi kujitokeza ya waandishi wa habari kunyang'anywa vifaa vya kazi kama kamera zao, notebook wanazotumia kukusanyia taarifa na vinasa sauti mbalimbali. Haya yote na wakati mwingine hata kupigwa kwa waandishi wa habari na matukio mengine ambayo ni mabaya kabisa ambayo yamewahi kutokea. Sasa tumeona kabla ya kwenda kwenye hatua hii ni vizuri tukawa na mazungumzo, tukakubaliana ili taarifa hizi ziende mpaka ngazi za chini kabisa za polisi wale ambao wanakwenda sasa kutekeleza. Tulianza na mazungumzo na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Sirro, Simon Sirro, tukazungumza na baadaye tukaamua kwa pamoja tuwe na kikao kama hiki ambacho kitaleta wadau wote pamoja. Tukakusanya wadau kutoka sekta ya habari, lakini kutoka maeneo mbalimbali ambao ni wadau muhimu katika kipindi hiki kama Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa pamoja hapa tumezungumza, lakini zaidi tumeomba tuwe na kamati maalum ya itakayotuleta pamoja, itakayotatua changamoto ambazo zitajitokeza katika kipindi hiki. Na uhusiano huu hatuuzungumzii katika kipindi hiki tu, bali tunataka uhusiano huu uendelevu hata baada ya uchaguzi, kwa sababu lengo letu sote tunajenga nchi yetu na wakati huo tunataka kuhabarisha umma. Changamoto kubwa huwa inajitokeza pale ambapo labda pametokea labda vurugu, labda wafuasi wa chama A au chama B wanafanya jambo fulani na kumetokea labda na maandamano. Pale sasa wote mnajumuishwa, wale waandishi wa habari na wale ambao waandamanaji. Ingawa waandishi wa habari bado tunafundishwa kuchukua hatua kwamba maisha yetu yana thamani kuliko habari unayoitafuta, lakini bado tunaomba jeshi la polisi kututambua. Na sisi pale MISA tumesema kwamba wamiliki wa vyombo vya habari wahakikishe watumishi wao, wafanyakazi kwenye vyombo vya habari wanaokwenda kwenye hii mikutano na kampeni mbalimbali wanakuwa na mavazi maalum. Tunakuwa na majaketi ya kututambua kwamba umeandikwa press. Hiyo ni namna pekee ya kukutambua, kwa sababu kama unavyoona wakati mwingine vurugu zikitokea, polisi anaangalia usalama wake na wakati huo anaangalia usalama wa wale watu na mali zao. Sasa ili tutambulike kirahisi ni kuwa na mavazi. Kwa hiyo waandishi wa habari, pamoja na kuomba huu uhusiano uboreke, tunapaswa na sisi tutimize wajibu wetu. Tusijione kwamba sisi labda tuko juu ya sheria. Utii wa sheria bila shuruti ni muhimu, lakini wakati huo tunaomba jeshi la polisi watulinde, watuhakikishie utendaji kazi wetu, tukusanye habari, tulishe habari kwa Watanzania. Asante.